Nilikuwa ninaroga tena, nilimuua baba.
Aha.
Walinimpa dawa tena, muue mama yako. Nilipoleta dawa hiyo nikaitega. Nilipoitega wakaniambia utege kwenye mama yako anapolala. Nilipoitega wakaniambia utege vizuri. Niliporudi wakaniambia umetega vizuri, nikasema ndio. Nilipofika hapo kama wiki moja wakaniambia hivi, nilipoenda kanisani, nilikuwa nimeenda kwa mama mdogo Kanoni. Nikaenda, mama mdogo akasema naenda Bukabara waende kuniombea. Nilipomsindikiza na mimi nikaenda nikafika. Nilipofika na mimi wakiniombea. Waliponiombea na mimi nikashikwa wachawi.
Ile dawa uliitega? Ulimtegea babako, ulimuaje?
Baba nilikuwa nimeshamuua.
Ulimuua kwa kumpa nini?
Kwa kumpa dawa.
Ulimpa kwenye chai au ulimtega mlangoni?
Nilianza nikamtega baba nikamuua. Baada ya mwaka mmoja wakanipa nyingine nimuue mama.
Hebu sikiliza kidogo. Unaona wachawi eh? Ukishakuwa wachawi, familia ikishakuwa na mtu mchawi, kila mwaka mnazika mtu. Kila ngoja tukae hapa kidogo. Waje wachawi huko, wengine wanazidi kudondoka. Huko wengine wanazidi kudondoka. Nimesema msipokuja mtadondoka huko nyuma. Msipokuja mtadondoka huko nyuma. Mnaweza kuwa wanakwaya kumbe wachawi. Walete, walete, walete. Kama kuna wanakwaya wachawi mje hapa. Mnatoka vijijini huko mnaroga, mnavaa masale sale hapa. Lete huku. Unajificha kwenye kwaya kumbe mnaroga. Msogeze pembeni kidogo huko, tunataka kushughulika na hawa kwanza wengine. Weka nyuma kule. Sikiliza. Kila huyo anataka kupaa, muangalie vizuri, anaondoka huyo. Anaondoka huyo. Sikiliza, usipokuja mwenyewe hapa, tunapoanza kukemea hapa, nataka nikwambie utakanyaga, utapata kichomo hujawahi kukiona. Njoo mapema hapa. Njoo mapema hapa. Sikiliza, kama kuna nyumba wanaroga kila mwaka mnazika mtu. Familia yako iangalie, ukiona kila mwaka mnazika mtu, ujue kwenye familia yako kuna wachawi. Amina. Kwenye ukoo wenu kuna dalili ya kwanza kabisa ni kila mwaka kuzika mtu. Baba ulishamuua, ulimtegaje dawa?
Ili walinipa nikamtega na mwenyewe akasema nitege kitandani.
Aha.
Nilipomtega nikamuua. Wakasema hongera na mwenyewe huo umemuua. Nikasema na nyie asante. Haya. Baada
Walikwambia ukimuua utapanda cheo.
Hamna, wakasema nilivyomuua ngu nitaendelea kuwa mchawi, ninaroga na wenyewe tena, ninakuwa ninawatafutia nyama, ninaleta na mimi tunachangia. Yani kama leo ni zamu yangu, naenda naleta, ninaroga naleta mtu, naleta wao ndio wanamchinja, tunaanza kula nyama. Tulipokula nyama sasa, huyo baba nilipokuwa mmemuua, wakasema sasa tunamula lini? Nikasema kesho. Nilipomaliza kumua kesho wakomzika, jioni tukaja tukamchukua, Tukampeleka tukamura.
Mkamula. Na wewe ukamula babako.
Nilimura.
Kweli.
Sasa nilipomaliza mwaka mmoja tena wakanipa dawa nyingine. Tena nenda uue mama yako. Niliposema kweli nilimuua mama yangu, mimi nitabaki ndani na nani? Wakasema umuue, ni hali utakaa kwetu. Nikasema hamna, sitaweza. Haya, nilipoenda kwa mama mdogo, hapo nilikuwa nimeshatega dawa. Nilipokuwa nimeshatega dawa najua atakufa. Nilipofika mama mdogo akasema njoo unisindikize huku Bukaba kuna mtu anaomba. Nilipomsindikiza na mimi wakaniombea, nikajua eti nimemshindikiza mwenyewe. Waliponiombea na mimi wakanishika.
Okay.
Wakanishika uchawi wangu wakaurudisha huko, wakanitumia moto. Nikasema sitarudia kuua mtu. Mama yangu hizo dawa wakaja, nilipokuja nikazitoa hapo kitandani, nikazirudisha walionipa, nikawarudisha hizo dawa. Nikasema sitaweza, wananitumia moto hadi nataka kufa.
Sikiliza kidogo. Moto ni hatari. Wewe ukisema sema moto hapa usemi. Hawa ndio wanachukua, ukifanya tendo la imani hawa ndio wanasikia kule. Ndio wanakipatapata. Sasa wakaambiwa moto, umekaa moto, moto, rusha moto. Moto ni kama bomu tu. Wale ndio wanakipatapata. Sikiliza. Kwa hiyo alipo umuhimu wa kuja kanisani ndio huo. Msipokuja kanisani mtalogwa. Msipokaa na Yesu mnauawa. Lakini mkija kwa Yesu huyu anashindwa kuwaua kwa sababu mnazingirwa na moto. Amina. Kwako unanitazama, mpe Yesu maisha yako akaokoe mapema, ili watu kama wachawi washindwe wasikukaribie katika jina la Yesu. Huyu ndio mamako?
Hamna.
Ah, huyu ni mwingine na.
Mi mama yangu hapa hayupo, yuko nyumbani.
Okay. Kwa hiyo sasa kumbe biashara zenu ilikuwa ni kuchukua maiti na kula, mnakula kwa zamu.
Ndio.
Leo huyu, kesho yule. I say. Kwa hiyo zamu ya pili baada ya mwaka ikatakiwa muue mama yako.
Ndio.
Ndio hapo uliposhikwa.
Ndio.
Hebu niambie, mbali na tendo la kumuua mamako, uliua watu wengine tofauti na mama?
Hamna.
Uliua mamako, babako tu?
Ndio, walikuwa wamenituma na katoto.
Hujaua? Aha.
Katoto tulipo kalikuwa kamekufa, tulipoenda ukatafuta nikakuta walinzi wakanipiga fimbo hadi nikajisikia vibaya. Nikasema tangu leo sitarudi tena kuroga.
Sasa. Basi. Ehe, ulipoenda ukachukua ukakupiga fimbo, ukakuta walinzi wakakupiga fimbo.
Ndio walinipiga fimbo za kutosha. Na katoto nilikaacha sikukapeleka.
Sikiliza.
Wakasema leo mbona hujakaleta? Wakasema sasa tunakuua wewe. Nikasema mimi nitaokoka, nitavitoka hivyo vya uchawi kumuua mama, nikakaa peke yangu sitaweza. Nikasema tangu leo nimeacha uchawi. Walikuwa wanakuja usiku wananiita. Wanasema angalia nyama hizi hapa, njoo ule. Ninakataa. Tangu alivyoniombea nikasema nimeacha uchawi, lakini mimi nilikuwa kwenye kundi mbili. Nilikuwa kwenye kundi la uchawi, nilikuwa kwenye kundi la kunipeleka kwenda kufanya kazi Freemason.
Unafanyaje kazi?
Ninafanya kazi, yani kama leo saa 7 wananipeleka, saa 8 tunarudi. Saa 9 wachawi wananipeleka, saa 10 tunarudi. Hivyo hivyo.
Mnaenda kufanya nini huko?
Huko tunaenda kufanya kazi, tunalima, tunafanya vitu vingi, tunajitwisha magunia ya kokoto. Lakini kwenye wachawi tunaenda kura kufanya kama kuna mtu leo anaenda kutafuta, mimi nasema leo nimechoka, sitatafuta. Wanasema uende utafute ni zamu yako. Ninaenda kwa hali na mali, wananipiga, ninaenda namleta mtu. Tunakula, tunamaliza kikao, tunakisambaratisha, tunaenda nyumbani, kila mtu anaenda kwao.
Mnaendaje kwa usafiri gani? Mnapanda mabasi? Mnaendaje kurudi nyumbani?
Tunaenda kwenye vuungo.
Aha. Ungo unasimamaje pale?
Unakaa yani kanakuwa kama hapa, unakaa hapo, unafanya hivi miguu, unakaa, unaenda.
Alafu
Myaga ndio unakuwa unapepeta hivi.
unakuwa unapepeta hivi.
Ndio.
Unakaaje kwenye ungo? Kwenye ungo unakaaje?
Unakaa hivi.
Ah, kumbe. Aha.
Yaani.
Walivyonitumia moto nikasema sitarudi tena kuwa mchawi.
Ngoja kidogo.
Na sasa hivi sijawahi kwenda.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Una